Ahadi ni deni, na Wakenya waliuliza wakati ule rais anakasirika, walimuuliza swali rahisi sana, vile tulielewana umefanya, na vile unafanya ndivyo vile tulielewana. Rais alifanya ahadi 281, 281 pledges, lakini ukiangalia zile zenye zinaitwa kama pledges then promises. Sasa promises ni kama 243, lakini pledges alifanya 281.
181. Aha.
Ukiangalia zote kuna zile zenye haziko kwa manifesto, lakini akikuwa huko chini kwa campaign alizisema. 281 pledges. Kwa hizo ni 26 peke yake amezifanya. Hiyo ni kama asilimia 10.7. 40 of them zote ziko broken, 40 ama 40 amezivunja. About 146 ziko njiani zinaendelea. Huu ni mwaka wa nne, imebaki mwezi mmoja na tufike, amefika sasa miaka 4, kwa sababu kuanzia Agosti sasa watu wanaingia kampeni.
Naam. Naam.
Hizi ni ahadi yeye alisema atazifanya kwa muda huu.
Naam.
So kama hadi sasa amefanya 26% ndio ziko complete, as in 26 out of 281 ndio ziko complete. Hiyo ni kama 10.7%. Hiyo kama hata ni alama ukikuwa marked, ukipata marks 10, wacha tuanze hivi, 26 over 281, hiyo ni kama 10 over 100, hiyo ni E.
Naam.
So kuna zile ambazo ni ahadi zake.
So kumaanisha president ame
Hapa tusitumie kipimo kingine chochote kile, tutumie unajua ukianza kusema hapa mambo mengine itakuwa ni kama unamwonea rais.
Naam.
Tutumie kipimo cha maneno yake mwenyewe. Alipeana ahadi 281, ametimiza 26 peke yake hadi sasa, 40 amezivunja.
Naam.
Kuna 14 ambazo zimemodify. Na si mbaya kumodify kwa sababu unaweza kuahidi kitu ukapata uko mbele akifanani hivyo.
Naam.
Kuna about 146, 10 zimestall, alizianzisha na akazibakisha kwa njia. Huyo sio mtu ambaye unaweza kupatia hata D+. Huyo ni mtu kama, if we have to be very fair, rais amescore D. Unajua kuna hii historia na hii PR mingi tunapiga ya watu wa Stratcom tunasema sana, lakini hayo matokeo hayapo. Na angalia tu hapa unaposema affordable housing, tunasema anajenga nyumba kila pahali, lakini ukiangalia takwimu za construction sector ambazo zimetolewa na chombo cha serikali, the Kenya National Bureau of Statistics, inaonyesha kuwa construction sector ilirudi chini tangia tuanze affordable housing. Yaani wale watu ambao walikuwa wanauza simiti kwa wingi, chuma za kujenga, saizi kama hauna through pass ya kupeleka hizo vitu kwa mijengo za affordable housing, hii plan, hauna market kwa sababu market imerudi chini generally.
Naam.
Nadhani ni kama the private developers waliona wacha tuone penye serikali inaenda na hii, lakini hiyo sekta imeenda chini. So ni vizuri unapigia serikali makofi, lakini bila hii affordable housing the sector was already doing well. Hapo bado utaambia mtu anafanya vizuri? La hasha. Na kuna njia ambazo unajua, wakati ule rais alisema, wakati ule wa kampeni akiulizwa kama atapigana na ufisadi wakati ule wa kampeni, akasema kwa serikali yake hakutakuwa na pesa zozote za kuibiwa. Nadhani rais alimaanisha hakutakuwa na pesa za mtu mwingine yeyote isipokuwa yeye, kwa sababu kila kona ukipiga kona hii wanakuwekea. Unaona kwa mfano hiki kitu ambacho NTSA imeweka, Unajua watu wengi hawafikirii ni nini inaendelea hapa. Kuna hasa kwa hii nchi, kwa sababu mimi sasa ni I consider myself a veteran kwa ikifika mambo ya siasa. Nimekuwa kwa hii kama kuanzia kama niko 21 years, nimekuwa active politics. Nilisimama kiti cha seneta kama niko early 20s. So nimekuwa kwa hii sekta kwa muda mrefu kiasi. Nimeweza kufanya kazi ndani ya serikali mbili ambazo zilizopita. Na ukiangalia kwa mfano, mbona tuanze kwa kufanya inspection ya magari and we set up money? Unajua shilingi 2,000 ni pesa ngapi? Over 90% of Kenyans earn about 100,000 shillings and below. Ukitoa ushuru shilingi 2,000 hizo zenye unaambiwa ni za inspection, unajua hiyo ni wage yako ya one day. Yaani kuna mtu amekaa pahali kwa serikali akasema, tusikosane na watu, tumechukua pesa mingi sana, kwa sababu already we take about 12 days of your working days in taxes and levies. Zile siku ambazo unakuja hapa TV47 kufanya kazi, kuna siku 12 ambazo serikali imechukua pesa yako yote. Sasa wewe unajipanga na zile 18 zimebaki, lakini bado mtu akapiga hesabu akaona tumnyang'anye tena siku moja, one more day in the year.
Because hiyo 2,000 unaambiwa inspection ya 3000 cc and below, wachana na safety na hizo vitu zingine zote. I'm talking about the mathematics ya hesabu ile inaenda huko chini. Ni kunyang'anya wananchi. Mbona uanzishe kuchukua pesa, haujaweka framework, haujafanya public participation, unaamkia tu asubuhi? Hiyo it has very little, na nitakupigia hesabu haraka sana.
Sawa Maliba, lakini kwa sasa naarifiwa kuna mtu ambaye yuko kwenye simu.
Yes.
Tuweze kumsikiza. Tunaye.